Habari yako?
Safi, mambo kwema.
Poa kabisa, kwema. Naona umeshawasili na jezi yako ukiwa umependeza kabisa.
Hamna cha kuuliza dada yangu. Hii ni Tanzania na sio wa Tanzania, inabidi tuunge mkono timu yetu.
Umekuja kutoa hamasa ya kutosha.
Sio hamasa tu, ni upendo wa timu yetu Tanzania, kwa sababu tumezaliwa hapa, tumekulia hapa na tutaendelea kulia hapa na tutakufia hapa.
Ni mategemeo gani ambayo unatarajia kuelekea mchezo huu? Ngapi?
Sisemi, lakini pointi tatu tunazo sisi.
Na katika michezo muendeleo michezo ya makundi yote?
Yaani sisi tunafika hadi finali. Yaani muhimu timu yetu kujituma tu, hamna timu ya kutusumbua.
Hadi fainali.
Mama sikasema bilioni 1 tunachukua, afu sisi tunachukua bilioni 1, tunachukumisha na bilioni 1, bilioni 2.
Na tuzo aliyoisema pia.
Kama kawaida.
Nikushukuru sana.
We enjoy tu. Yaani kama ulivyo mzuri na Taifa Stars ipo nzuri kama wewe.
Shukrani sana.
Safi.
Na mtazamaji, kama nilivyokuambia, bado tuko na mashabiki na bado tunazungumza nao kuangazia ni kipi ambacho wanatazamia kwa kile kilichofanyika maandalizi ya timu ya taifa Tanzania kuelekea katika michuano hii ya CHAN. Leo hii ukiwa ni mchezo wa ufunguzi, timu ya taifa Tanzania dhidi ya timu ya taifa ya Burkina Faso. Kwema?
Kwema, vipi hali?
Salama kabisa, umependeza na jezi yako kwa.
Nashukuru, hongera na umependeza pia.
Asante. Matarajio yako, matazamio yako kuelekea kunako mchezo huo ni yapi?
Matazamio yangu na matarajio yangu ushindi, kwa sababu timu yetu imeandaliwa vizuri, viongozi wa TFF wameiandaa timu vizuri, serikali kupitia kwa Mama Samia imeandaliwa timu vizuri, mazingira mazuri, tumeitwa Tanzania, tumeitika kwa ajili ya mashindano ya CHAN na matarajio makubwa na timu yetu.
Hamasa iliyotolewa unahisi labda inapeleka ujumbe gani kunako tukianza na mchezo hii leo hapo baadaye?
Hamasa kubwa, hamasa imeanza kuhamasika kwetu sisi mashabiki mpaka viongozi na viongozi mbalimbali wa mikoa wamepata hamasa, na hata mashabiki wengine kutoka mikoa ya Tanzania tofauti tofauti wamepata hamasa, na hamasa hii tulioipata Tanzania, na imani hata wachezaji wenyewe wakipita wakiingia uwanjani wanaona kweli wamehamasishwa, tumefanya kazi, tumeitika, na wao kazi ya kwao ya pili kutuonesha ushindi na kujituma ili mradi tufurahi.
Unadhani kile kilichoonekana kule Karatu jijini Arusha kitazalisha au kuongeza zaidi katika mchezo wa leo?
Naamini kilichoonekana Karatu ni mara mbili ya leo. Karatu wachezaji walijituma, bado walitoka kambini Misri, hata hajapata hata siku mbili tatu za kupumzika, kaunganisha Karatu. Tumecheza na bingwa mtetezi Senegali, tumemfunga.
Tumeanza kwanza na Uganda,
Tumeanza na Uganda tukamfunga 2-1 bila. Tukaja yule Senegal tukajua bingwa mtetezi atatusumbua, tukamfunga 2.
na alitangulia.
Na alitangulia, tumesawazisha na tumepata goli la ushindi. Kwa kupitia mashindano ya Karatu ya Three Nation, na imani kubwa sana timu yetu.
Na una neno gani kwa Watanzania ambao bado hawajafika katika eneo hili au wapo majumbani kutaka kushuhudia kipi kitafanyika?
Mimi nawaomba Watanzania wenzetu waliokopo nyumbani wanao sita sita kuja uwanjani, hakika timu yetu ipo vizuri, imeandaliwa. Naomba kama wapo karibu karibu na viwanja vya Temeke Taifa wajiandae waje, muda bado, sasa hivi ndio kwanza saa 11. Timu yetu ipo vizuri, ushindi upo, kombe linabaki hapa CHAN. Huu ni mwanzo kujiandaa na kombe la AFCON. Yaani tukionesha mwaka huu kwenye CHAN, na hakika hata AFCON tunabaki nyumbani. Mama kazi kaifanya, viongozi kazi wameifanya, na sisi pia tuna kazi nayo.
Utabiri wako?
Yaani leo hakuna ule Burkina Faso umekosa kosa goli 3 au 4. Namuona Fei anaweka, namuona Idd Nado kawaka dada. Yaani Idd Nado bwana star sasa hivi. Hakika tumpe pongezi. Medi Morocco kaifanya kazi.
Nikushukuru sana.
Asante dada.